Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Mikononi mwangu. Hii ni simulizi fupi ambayo mwandishi wake anaitwa Pascal Pahali, anapatikana kwa nambari 0655 123 103. Vile vile unaweza ukampata Instagram, simulizi tamu na za kusisimua. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda, ninapatikana kwa nambari 0654 76 20 23 au 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas. Hii ni simulizi fupi kabisa inayoletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Kwa hiyo tunakuomba usubscribe channel yetu ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Mama, kwa nini umeondoka na kuniacha peke yangu? Je, ni nani atakuwa faraja yangu wakati nitakapokutana na mizongo ndani ya dunia hii iliyojaa sura za kondoo wakati mioyoni ni chui? Mama, nakuombea makao mema katika nyumba yako hiyo ambayo ndani yake hautaweza kutembelewa na mgeni wa aina yoyote. Nitakukumbuka na kuyaenzi mapenzi yako mama, na yote ulionihusia nitayakumbuka sana. Huo ni utangulizi wa simulizi hii fupi. Sasa anza nayo. Ni asubuhi nyingine ambapo niliamka kutoka juu ya kitanda changu, na kabla ya kuanza maandalizi ya kufanya usafi chumbani kwangu na kupanga vitu katika mpangilio mzuri, ghafla simu yangu ilikuwa inaita. Niliendelea kukuweka kitanda changu katika hali nzuri na muonekano mzuri pasipo kuangalia simu yangu ni nani alikuwa anapiga. Simu yangu iliendelea kuita mpaka ikakata, na baada ya kukata iliita tena. Niliamua kuisogelea simu yangu na kuangalia ni nani aliyekuwa akipiga, na wakati ilikuwa bado ni asubuhi sana. Juu ya kioo cha simu yangu ilisomeka namba ngeni ambayo sikuwa nimehifadhi katika simu yangu, yaani namba hiyo ilikuwa ngeni. Kwa utulivu wa hali ya juu niliamua kuipokea simu ile na kuketi juu ya kitanda changu tayari kwa kuisikiliza simu ile. Kwa jina alijitambulisha kuwa yeye ni Awadhi, mtoto wa Mama Uthmani, mama ambaye alikuwa ni jirani yetu pale kijijini. Nilimwitikia kwa kuwa nilikuwa nimemkumbuka na kumwachia nafasi aendelee kuongea kile alichokuwa anataka kuniambia. Awadhi aliniambia kwamba mama aliomba kuongea na mimi kupitia simu yake. Nilimuuliza Awadhi kama alikuwa karibu na mama yangu. Awadhi aliniambia kwamba mama yupo pale na alikuwa ananisikia. Nilimwambia nigee mama yangu niweze kuongea naye. Kisha Awadhi alifanya kama vile nilipokuwa nimemwambia. Nilishushwa sana na hali aliyokuwa nayo mama yangu, kwa maana sikuweza kuelewa chochote alichokuwa anaongea mama yangu zaidi ya kulia, na tokea aanze kuongea na mimi mpaka simu ile kukatika, ndipo kupigwa kwa mara nyingine, na baada ya kupokea sikuweza kusikia sauti ya mama yangu zaidi ya sauti ya Awadhi, na ndipo kunieleza maneno haya: Ali, ndugu yangu na mdogo wangu, kama unaweza kusafiri leo basi unatakiwa kufanya hivyo ili kuja kumuona mama yako, kwa maana tokea kukuche amekuwa akilia tu, na ukimuuliza anadai anasikia maumivu makali sana ndani ya mwili wake, na ukijaribu kumuuliza kiundani basi hawezi kukupatia jibu zaidi ya kulia na kulalamika sana. Ndani ya moyo wangu niliona kama moto ulikuwa ukipita na mwili wangu kuishiwa nguvu. Niliwaza sana ni kitu gani kilichokuwa kinamsibu mama yangu mpaka awe katika hali ile, lakini kilichoniumiza zaidi ni ukwasi uliokuwa ukinitawala.
Ni wiki ya pili tu tokea nifike hapa mjini, na hata kile nilichokuwa nimemwahidi mama yangu kuwa ninaenda mjini kutafuta pesa kwa ajili ya kumsaidia katika matatizo yake, nilikuwa bado sijakipata. Nilikuwa bado sijaanza kupata pesa nilizokuwa nimezipanga. Nilitazama ndani ya kibubu changu na kuchukua akiba ilikuwa ndani yake na kuchukua begi langu na nguo chache tayari kwa safari ya kuelekea kule kijijini. Nilitoka nje na kumgongea mlango mama mwenye nyumba nilikuwa nikiishi na kumweleza juu ya safari yangu. Na mama yule alipokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za ugonjwa wa mama yangu. Mama yule aliwagongea baadhi ya wapangaji wenzangu na kueleza suala lile, ndipo kila mmoja kutoa chochote na kudai kitasaidia katika safari yangu. Nilifika stendi ya mabasi na kuanza safari ile. Uso wangu ulitawaliwa na hali ya huzuni, huku kichwa changu kikiwa na mawazo sana mpaka machozi kuanza kunidondoka. Nilikumbuka mambo mengi sana ambayo mama yangu alikuwa ananifanyia tokea utoto wangu mpaka pale nilipokuwa nimefika, lakini kilichokuwa kinaniumiza zaidi ni kwamba nilikuwa ni mtoto wa pekee kwenye familia ile, yani sikuwa na kaka wala dada. Na tokea utoto wangu masikio yangu hayakuwahi kusikia habari za baba yangu, na binafsi pia sikutaka kufuatilia ukweli wa jambo hilo, lakini niliahidi muda wa kufuatilia ungefika ningelifanya hilo. Nilifika nyumbani salama, lakini sikuamini hali niliyomkuta nayo mama yangu. Mama alikuwa ni mtu wa kulia mchana kutwa na usiku kucha. Nilifanya utaratibu wa kumpeleka mama yangu hospitali, na baada ya kuchekiwa na wataalamu nilijibiwa kuwa mama yangu hakupatikana na ugonjwa wowote ndani ya mwili wake. Kiukweli majibu yale yalinichanganya sana na kunifanya kuzunguka hospitali tofauti tofauti ili kujua ukweli juu ya majibu yale. Ni hospitali ya 4 sasa nimezunguka, na kila hospitali nilipokuwa nimefika kwa ajili ya kuchunguzwa hali ya mama yangu nilijibiwa jibu lile lile ya kuwa hakuweza kubaini ugonjwa wowote ndani ya mwili wa mama yangu. Niliwaza na kuumia sana, na kwa kuwa akiba niliyokuwa nayo ilikuwa inakaribia kuisha na kiasi nilichobakiwa kilikuwa kitoshi kumpeleka mama yangu tena katika hospitali nyingine ili akapimwe. Niliamua kumrudisha mama yangu nyumbani. Nyumbani sikuwa na ndugu yoyote wa kuweza kunisaidia kwa ajili ya matunzo ya mama yangu, zaidi ya baadhi ya majirani kuja na kunijulia hali na baadhi kusadiki hata kunisaidia kuandaa uji na chakula kwa ajili ya mama yangu. Mikononi mwangu nilimlea mama yangu na kumfariji kuwa asijali, Mungu atamrejeshea afya yake na kurudia hali yake ya awali. Huzuni uliendelea kutawala moyo wangu baada ya kumuongelesha mama yangu na kuto kunijibu zaidi ya kuishia kunitazama tu. Nilipika chakula kwa ajili ya mama yangu na kumlisha, na muda mwingine kumbeba na kumpeleka nje ili kuweza kupata hewa iliyokuwa inapatikana sehemu ile. Jirani yetu Mama Othmani alijitolea kunisaidia kumwogesha mama yangu na kumfulia pia. Kiukweli nilimshukuru sana Mama Othmani, lakini nilimwambia asijali kuhusu kumfulia mama, ningefanya mwenyewe kazi hiyo. Usijali Ali, nitakusaidia kazi hizi kutokana na wewe ni mtoto wa kiume ambaye itakuia ugumu kufanya kazi hizi. Asante sana mama, lakini kumbuka watu hupenda kuchagua vitu kutokana na kuwa na vitu vingine nyuma yake. Kweli mimi ni mtoto wa kiume, kufua nguo za mama yangu si vizuri, lakini kwa kuwa ni wakati wa shida na mimi ndiye kijana na mtoto wa pekee ndani ya nyumba hii, haina budi kufanya hivyo. Pili, nayatambua majukumu yako kama mama wa familia, inatakiwa kuwa karibu na familia yako. Kwa hiyo usijali kuhusu hili. Kiukweli Mama Othman alinielewa na kufanya kile ambacho nilimuomba kufanya. Siku zilizidi kusogea huku hali ya mama yangu kuendelea kuwa mbaya zaidi na kuondoa matumaini kabisa ya mama yangu kuendelea kuishi. Niliendelea kuwa karibu zaidi ya mama yangu, na safari hii nilitumia muda mwingi kumweka mama yangu kwenye magoti yangu na kuendelea kumfariji kwamba atapona tu. Wakati namwambia mama yangu maneno haya, alitikisa kichwa chake na kuonyesha kuwa hatoweza kupona, na hii ni kutokana na hali yake kuwa mbaya zaidi.
Binafsi nilitambua pia kupona kwa mama yangu ni muujiza, lakini nisingeweza kumwambia mama mawazo yangu yale zaidi ya kuendelea kumfariji. Mama yangu alitikisa kichwa chake tena kukataa maneno yale. Nilitamani kumtoa mama yangu pale nyumbani na kumpeleka katika hospitali kubwa ambayo angefanyiwa vipimo tena, lakini sikuwa na pesa ya kumpeleka mama yangu, sababu akiba yangu yote ilikuwa tayari imeshakwisha. Wakati nikiendelea kumlea mama yangu, niliwaza mambo mengi. Nilitambua fika kuwa kuna watu wengi wanaoteseka na magonjwa kwa muda mrefu kutokana na kukosa pesa za kuweza kuwapatia huduma na hata wengine kupoteza maisha. Na je, kwa wazazi wale ambao hawakujaliwa kupata watoto wakikutwa na hali hiyo, huwa wanafanyaje? Tazama, mama yangu alibahatika kujaliwa mtoto ambaye ninayeweza kumsaidia mama yangu kwa sasa, japokuwa si kwa kumpatia huduma stahiki, lakini angalau hata kumfariji na kumpatia huduma ambazo anastahili kupatiwa. Naandika haya huku nikitambua kuwa vifo, masumbufu, magonjwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini kibinadamu jicho langu linaona taswira ya mateso ya wengi kutokana na umaskini walionayo. Dua yangu kwa wagonjwa wenye matatizo ya kifamilia na matatizo mbalimbali yanaweza kumfanya mtu ajute kuzaliwa. Faraja yangu ni kwamba usijali, hayo ni mapito tu, na mzidi kumshukuru Mungu kwa hali hiyo pia. Baada ya miezi 4 ya kuugua kwa mama yangu, hatimaye siku moja mama alianza tena kuongea, japokuwa sauti yake sikuweza kuisikia vizuri. Mama yangu aliongea mambo mengi sana ya kuniasa na kuninyoosha jinsi ya kuishi katika maisha. Ali mwanangu, binafsi unaweza kujiona umeshakuwa kwa kuutazama ukweli umekuwa, lakini kiundani kwenye maisha haya hakuna mkubwa wala mdogo, na kipimo cha ukubwa au udogo wa mtu ni kutokana na maisha anayoishi. Mtu anaweza kujiita mkubwa kwa kigezo cha umri, lakini mambo anayofanya ni ya kitoto. Au mtu anaweza kujiita mdogo kwa kigezo cha umri wakati udogo wake ni katika umri, lakini mambo yake anayofanya ni kikubwa, sababu anaweza kuwa na hekima na busara ya kuwaongoza hao watu wenye umri mkubwa. Kwa hiyo basi mwanangu, kuwa mwangalifu juu ya hilo, na mimi pia naomba kukuaminisha kuwa wewe tunu katika dunia hii. Ndio maana ulibahatika kuzaliwa peke yako. Naomba ulitambue suala hilo na jaribu kuwa tofauti na wengine kwa kutenda yaliyo mema. Naamini utaishi miaka mingi na utaishi vizuri na kila mtu. Pia usipende kurudishiwa shukrani kwa mema ambayo unamtendea mtu yoyote yule. Wakati mama akiendelea kuongea maneno na kunihusia mambo mbalimbali, taratibu sauti yake ilianza kupotea. Nikiwa najiuliza ni nini kilichokuwa kimemsibu mama yangu, mara macho ya mama yangu alianza kugeuka na kuangalia juu. Mara mama yangu alitulia kimya, nikatambua fika kuwa muda ule sikuwa tena na mama yangu. Mama yangu alifariki dunia tena kwenye mikono yangu. Nililia sana na taratibu kutoka juu ya mikono yangu nilipumzisha mwili wa mama yangu juu ya kitanda na kufanya taratibu za kumhifadhi mama yangu kwenye nyumba yake ya milele kwa kushirikiana na ndugu zangu pamoja na majirani. Mama, pumzika kwa amani huko uliko. Naamini ipo siku tutakuja kuonana. La ya milele umjalie Bwana, na mwanga milele umwangazie. Huu ndio mwisho wa simulizi ya Mikononi Mwangu. Ndani ya simulizi hii tumekutana na kijana Hali ambaye ndiye mhusika mkuu, huku Awadhi, mama Uthmani, majirani kuonekana kama wahusika wasaidizi. Ndani ya simulizi hii unaweza kukutana na ujumbe mbalimbali kama maskini, wosia, fadhila kwa wazazi, ujirani mwema, uwajibikaji na jumbe nyingi zilizo ndani yake. Binafsi nipende kuchambua kwa ujumbe sana ujumbe wa maskini. Umaskini ndani ya simulizi yetu unaonekana pale kijana Hali alipotaka kumpeleka mama yake katika hospitali ya pili, lakini kukosa fedha za kufanya hivyo. Ndugu msomaji wangu, hakuna asiyejua ubaya wa umaskini. Ujapokuwa katika hali hii unaweza kupoteza au kukosa vitu vingi vipendavyo, na ambavyo zaidi hata kuwapoteza wale uwapendao Kama ndugu, jamaa, marafiki na hata wenza wako kutokana na kukosa fedha za kuwasaidia. Endelea kujituma na shikilia kile ulichonacho huku ukiamini kupitia hicho kidogo unaweza kufikia kingi na kutimiza malengo yako. Asante sana. Mimi Pascal Pahali, mtunzi wa simulizi hii, na msimuliaji wako ni mimi Victor Dismas Manda. Ninapatikana kwa nambari hizo tulizozitaja mwanzoni mwa simulizi yetu. Niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.